Tunasema mwili umeachana na nafsi. Udongo huu una uhusiano mkubwa kati ya nafsi ya mtu na mtu mwenyewe. Kwa hiyo wachawi wakitaka kukumaliza wanasemesha ardhi. Ardhi ikisemeshwa, mwili wako ndio unaopokea matokeo. Taona matokeo ya presha, taona matokeo ya kushindwa, taona matokeo ya kuanguka, taona matokeo ya madeni. Kumbe kwenye mwili wako ndipo vitu hivi vimefungwa. Kama ambavyo nyumbani kwako unaweza ukachimba ardhi ukaweka mti, ndivyo ambavyo wachawi wanaweza wakachimba mwili wako wakaweka kidonda, wakachimba mguu wakaweka kansa, wakachimba moyo wakaweka chochote. Sasa akipatikana mtu anayejua kutembea katika nguvu ya Mungu ili auishe mwili wako, wewe uhakika kuna upako utapita. Hata kama umeweka mauti kwenye mwili wako, mauti itang'olewa na uzima utatembea kwenye mwili wako. Ardhi hii inaweza ikalaaniwa. Kitabu kile cha Mwanzo 3:17 anasema, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mkeo ukala matunda niliyokuambia usile, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Sasa angalia, Mungu alipomuumba mwanadamu wa kwanza, maandiko yanasema alikosea, na alipokosea akamwambia, kwa sababu umemsikiliza mkeo, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Sasa angalia, anayelaaniwa sio Adam, anayelaaniwa ni ardhi. Maanake binadamu, Mungu hakunyosha laana kwa Adam, alinyosha ardhi juu ya ardhi, alinyosha laana juu ya ardhi. Wachawi wakitaka kukuloga hawakulogi wewe, wanaloga ardhi, wanaloga nyumbani kwako kwenye ardhi, wanaloga vitu vyako kwenye ardhi. Leo nataka nisemeshe ardhi ya mahali hapa na ardhi ya ulikotoka, ya kwamba kila kitu kilichokabidhiwa tunakwenda kufuta. Sema basi amina kama unanielewa. Kwa hiyo ardhi ndio iliyolaaniwa, binadamu hakulaaniwa. Kilicholaaniwa ni ardhi. Na tunasoma, watu wanasomaji wa Biblia, utakuta Biblia inasema Mungu akamwambia ardhi haitakupatia chakula, ukilima ardhi haitakupatia chakula. Maana ardhi na kinywa, ilipoambiwa laani huyo mwanadamu, ardhi ikapokea laana. Kwa hiyo binadamu akilima hapati mafanikio, chochote atakachokishika ardhi inamkataa. Leo nataka nitangaze kinabii, ardhi yako ikukubali, pale ulipo ikukubali, unakofungua biashara ikukubali, ukienda shambani ikukubali, ukifungua duka, ukifungua kibanda cha kuku au nyumba ya kuku, ardhi ya mahali pale isapoti vitu vya baraka kuja. Sijui kama naongea na watu wanaonielewa. Ardhi ya nyumbani kwako ikubali watoto wako, ardhi ya nyumbani kwako ikubali mume wako, ardhi ya nyumbani kwako ikubali uzao wa mama yako, ardhi ya kwenu ichipushe mambo mema, ardhi ya kwenu ichipushe nyumba, ardhi ya kwenu ichipushe mambo ya baraka. Ninatabiri leo, ardhi lazima itachipusha mambo mema. Kama Mungu alihuisha ardhi ikawa mwanadamu, ndivyo ambavyo tunaweza tukauisha ardhi kupitia nguvu ya Mungu ikatupatia mema. Kwa Adamu iliachilia mateso, kwa Adamu iliachilia magonjwa, kwa Adamu iliachilia kula kwa jasho. Nisikilize, kula kwa jasho haikuwa original. Yaani ile watu wanasema imeandikwa utakula kwa jasho, ni kweli, hata mimi sikatai, lakini mwanadamu wa kwanza aliumbwa ale kwa kufikiri. Yaani ukifikiri unatikisha vitu, ukifikiri kufungua kitu fulani kinatiki. Lakini leo angalia watu wengi wanajitia moyo, wanajifariji eti kwa kusema imeandikwa utakula kwa jasho. Nataka nikwambie, Biblia inasema utakusudia jambo nalo litatokea. Mwanadamu wa kwanza aliumbwa ale kwa kufikiri na kwa kutenda vitu vitokee. Nataka nikwambie kuna watu wengi wanatumia nguvu nyingi lakini hawafanikiwi. Sio kila anayefanya kazi kwa bidii atafanikiwa. Kuna mtu afanye kazi kwa bidii lakini ana mafanikio. Kuna mtu anajituma kuanzia asubuhi mpaka jioni lakini hana mafanikio. Hii ni ishara hatujaumbwa kula kwa nguvu, tumeumbwa kula kwa kufikiri. Unafikiri mipango inaenda, unafikiri mambo yanaenda. Leo nataka nifungue ardhi yako iliyoachiliwa laana. Utakapofikiri jambo mambo yaende, ukifikiri kitu kitu kitokee. Au sijui kama naongea na watu wanaonielewa mahali hapa, sijui kama naongea na watu wanaonielewa mahali hapa. Chochote ulichofungiwa